Sina shaka umzima afya njema mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nur Shija, msanifu wa gazeti hili, yeye anamjuza msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho wamemwandalia kwa siku ya leo.
Mpenzi msomaji wa gazeti letu la Mwananchi, leo hii tuna habari kemkem zikiwemo za uchambuzi na zilizoandikwa kwa kina. Habari yetu kubwa leo ni Kikwete atetea upinzani. Nini amesema? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini vile vile ni jinsi mkemia mkuu wa serikali alivyojifungia ndani kwa saa 5. Kwa sababu gani na wapi? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi leo hii. Vile vile kuna habari kuhusiana na sababu za madiwani wa mkoa wa Iringa kupitia Chadema, jinsi kwa nini waliondoka, wameamua kujiuzuru. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Katika michezo, Yanga na Simba zimeshaanza mshike mshike wa ligi kuu. Kuna uchambuzi kuhusu timu hizo na ligi kuu itakayoanza hivi punde. Nini kimejiri zaidi? Pata gazeti lako la Mwananchi toleo la leo.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Siriakus Bugozi, mwandishi wa gazeti hili, anatoa dondoo za kile ambacho wamwandalia msomaji kwa siku ya leo.
Asante sana Alex Malanga. Leo katika gazeti la Thecitizen kuna habari nyingi kama kawaida ya gazeti hili, lakini kubwa tunayoangalia leo ni habari ya rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete. Anaonyesha msimamo wake juu ya upinzani, na labda tu kwa dondoo ni kwamba anasema wapinzani wasichukuliwe kama maadui. Huu ni ushauri ambao anautoa kwa viongozi wa Afrika. Sasa ameongea katika mazingira yapi? Ukichukua nakala yako ya Thecitizen utajipatia kwa undani. Okay, habari yetu ya pili ni kuhusiana na sakata la mkemia mkuu. Na hapa ni kuhusiana na kuruhusu kuingiza nchini kiholela kemikali bashirifu. Na sasa kuna taarifa ambazo zimeibuka hapa mpya, tofauti na zile ambazo zilikuwa shatoka. Sasa ili kuzijua zimetolewa na nani, ziko katika mazingira yapi, ukipata nakala ya Thecitizen utajisomea kwa undani. Lakini pia kuna habari ambayo yenyewe hii iko katika yale majarida ya kila Jumamosi, jarida la kina mama hili. Sasa tunaonyesha Thecitizen, tunaonyesha ni namna gani akina mama wanatumia fursa za mitandao ya kijamii katika kutatua matatizo yao mbalimbali, matatizo ya kuongeza uelewa wao, namna gani wanaweza wakanyonyesha watoto wao, namna gani wanaweza kupata ushauri kuhusiana na masuala ya afya, afya ya kina mama, mama na mtoto. Kwa hiyo ukitaka kujua hii habari iko katika mazingira yapi na inazungumzia nini haswa zaidi, ukipata nakala yako Thecitizen na uhakika utafurahia zaidi. Lakini pia kuna habari za michezo, na kama mnavyojua leo ligi kuu Tanzania bara ndio linaanza. Kwa hiyo ukisoma Thecitizen utapata kujua timu zinazohusika na katika ligi hii na ni mambo gani tutegemee katika mashindano ya michezo. Hapo ndo tunafikia mwisho wa dondoo za habari mbalimbali zilizopo katika gazeti la Thecitizen.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti. Saidi Pendeza, msanifu wa gazeti hili, anamwambia msomaji kile ambacho amemwandalia kwa siku ya leo.
Nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa kabisa ni kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara inaanza. Je, kupata uhondo wa kila kitu kuhusiana na ligi hiyo, basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo, kocha wa Simba ameizungumzia kiungo ya timu ya Yanga. Je, amesema nini? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine ni kuhusiana na mke wa Niyonzima Ameongea kitu. Je, ni kitu gani? Basi kupata kwa kina kitu ambacho ameongea mke wake Niyonzima, pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, Ronaldo ameendelea kumgaragaza tena Lionel Messi kwenye nini? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia draw ya makundi ya Champions League imemtibulia Diego Costa. Je, imemtibulia katika kitu gani? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Na pia Liverpool wanaweza wakafikiria kumuuza kiungo wao Philippe Coutinho kwa sababu ya rekodi za Mohamed Salah. Je, rekodi gani hizo? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari hizo nyingi na kuhusiana na makundi ya Europa League, Arsenal amepangwa na nani? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Nashukuru sana sana.
Naam, kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na asubuhi njema.